Siri za Yesu hadi zingine. Bwana asifiwe sana. Anambia Yesu alikuwa kipuu. Kuna watu walikuwa wanajua kabisa. Ni jamaa wanakaa naye. Akienda maombi anawaambia wengine, nyie kaeni hapo, oya nyie twendeni. Alikuwa na protocol wake hao watatu. Kila alipokwenda alikuwa hawaachi. Kwenye saa ya mwisho kabisa ya maombi ya kutisha ambayo hayafikiki, ndo aliwaacha, akawaacha pale na hakuacha mbali, na waliona kila kitu kilichotokea kwenye yale mazingira. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa kataa kuwa maskini, na njia ya kukataa kuwa maskini, tafuta mambo ya kupasayo kufanya kwa Mungu wako uliyemwamini ili uwe tajiri. Angalie, Biblia ina matajiri wengi sana ambao walifanikiwa na walikuwa wanamcha Mungu. Katafute walikuwa wanafanya nini. Bwana asifiwe sana. Nisikilize, usipoweza kutoa sadaka ambayo hakuna mtu amewahi kuitoa, hauwezi kuwa tajiri kuzidi watu wote. Usipoweza kutoa sadaka ambayo watu, kama ni mtumishi, usipoweza kutoa sadaka ambayo hakuna mtumishi amewahi kuitoa duniani, hauwezi kutofautiana na watumishi wote walio duniani. Na ngoja nikupe siri. Kila mtumishi unayemwona ni mkubwa hapa Afrika au duniani kote, ni mkubwa, sio mkubwa mwili, sio mkubwa kukusanya watu tu hivi. No, hata kwenye kukusanya watu tuseme, kama ni mtumishi wa Mungu kabisa, anamwabudu Mungu wa kweli na anakusanya watu wengi na ni mtumishi mkubwa duniani, kafuatilie. Kafuatilie historia yake ya utoaji. Utakuja kuigundua. Siku akiwa anafundisha somo la utoaji, utakuja kusikia. Atakwambia mimi niliwahi kukusanya. Nilikuwa namsikia mtumishi mmoja nafikiri yuko Kenya pale. Anasema mimi na huu ni mwaka wa 5 na kusanya fedha nifikie sadaka ya Suleiman nimpelekee babangu wa kiroho. Ni baba mtu mzima, ni mzee kabisa. Bwana asifiwe sana. Na anapigaga watu mbata na waondoke kanisani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na usiku nilikuwa naangalia ibada yake moja, mtu amekaa mstari wa mbele hapo hapo anasinzia na mboshori wake akamkata kofi. Pa! Toka, kaenda, nenda kule nyuma na makofi yako takataka. Watu nyomi hivi, kama mbele wanasinzia. Yule mjamaa baadaye anakuja kurudi kanisani siku zijazo anashuhudia, anasema mimi nilikuwa naotaga tu ndoto, nafanya zinaa ndotoni, naota ndoto na majini maba. Toka ile siku nimepigwa kofi sijawahi kuota tena. Sasa watu waliona amepigwa kofi, lakini in the spirit.